الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Mara ya mwisho tulisoma katika risalatun fil wudu masala ya 21 ambayo Sheikh amesema rahimahullahu ta'ala, wa yaqra'u at-tashahhuda, na asome tashahudi fi hadha al-julus, katika kitako hiki, fayaqul, aseme at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Tulisema at-tahiyatu maana yake nini? Nini maana at-tahiyatu? Ha? Maamkizi mema. Na wako waliosema atahiyatu maana yake nini? Ha? Aina zote za utukufu na kuadhimishwa, aina hizo zinamstahiki nani? Allah. Wassalawatu maana yake ni nini? Na swala zote, gani na gani? Za faradhi na za sunna. Watayibatu maana yake nini? Na sifa zote nzuri. Au wako waliosema tayyibatu maana yake nini? Na sadaka zote. Sadaka, tayyibatu kwa maana as-sadaqat. Wako pia wamesema haya. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka mwisho wake hii at-tashahudi. Kisha baada ya tashahudi msaliji atasoma salatu ala nabii, atamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile sigha ya sala wanaoita al-Ibrahimiyya, salatu al-Ibrahimiyya, sala ya Ibrahim ambayo ndani yake ametajwa Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Utasemaje? Allahumma, ewe Allah, salli ala Muhammadin, mswalie Muhammadi. Allahumma, ewe Allah, salli ala Muhammadin, mswalie Muhammadi. Allah anamswalia mtume wake alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusallun ala nabi, hakika Allah na malaika wake wanamswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Enyi wale ambao mmeamini, mswalieni na mumtakie taslim, sallu alayhi wasallimu taslima. Kwa hiyo ni ipi hiyo swala ya Allah kwa mtume? Allah mswalie mtume. Ni ipi swala ya Allah kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Tumefahamiana vizuri hapo? Lazima tuelewe. Sisi twaswali, tumswalia nani? Allah. Tuna qiyam katika swala, tuna rukuu katika swala, tuna itidali katika swala, tuna sijida katika swala. Je, maana yake Allah amswalie mtume vipi? Allahumma salli ala Muhammad. Swala ya Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, ni kumzungumza kwa uzuri mbele ya malaika wake. Ndiyo swala ya Allah kwa mja wake, ni kule kumzungumza na kumsifia mbele za malaika wake. Mpaka imekuja hadithi Allah tabarak wa taala anapompenda fulani anamwita Jibril, kisha anasema subhanahu wa ta'ala, ewe Jibril, hakika mimi ninampenda fulani. Anamtaja Allah kabisa kwa jina lake, ewe Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbah, ewe Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Kisha Jibril anampenda na yeye huyo mtu. Kisha Jibril ananadi kwa malaika, Kwamba Allah anampenda fulani na nyinyi nyote mpendeni huyo fulani. Anapendwa na malaika wa mbinguni. Kisha huko ardhini anawekewa kabul katika mambo yake. Allah anamtilia kabul. Na kinyume chake, akimchukia fulani, Allah humwita Jibril na kumwambia ni mimi namchukia fulani na wewe mchukie, mpaka mwisho wake. Kisha anaondolewa kabul katika ardhi. Kwa hiyo swala ya Allah kwa mja wake ni kule kumsifia na kumtaja kwa uzuri mbele ya malaika wake. Hivi kuna jambo kubwa jamani adhimu litakaloshinda kwamba Allah anakusifu, yani kwa ibada zako, kwa ucha Mungu wako, kwa saumu zako, kwa sadaka zako, kwa zaka, kuwasaidia kwako wanyonge wasiojiweza, kusoma kwako dini mazingira ya shida, mazingira ya tabu, ukaacha kusoma makenika, ukaacha kusoma si vitu gani ambavyo vitakuongezea kipato, ukamua ukae usote usome dini ya Allah tabaraka wa taala, uhifadhi Qur'ani, uhifadhi hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhifadhi fiqhi, ujua jinsi gani ya kufanya mambo ya kiibada. Hivi kuna kubwa duniani mtu ambalo analifurahia zaidi ya yeye kutajwa na Allah kwa wema? Yani ukiambiwa mathalan tutakupa dunia na mfano wa dunia, ulimwengu na mfano wake mara 10, au Allah akutaje kwa wema mbele ya malaika zake, uchagua nini? Allah akutaje kwa wema mbele ya malaika zake. Sababu Allah kwanza akikutaja kwa wema, anakutaja kwa yale anayoyajua kwako. Yani hakuzungumzi Allah tabaraka taala ndivyo sivyo, na yeye ndiye anayejua yaliyomo na yaliyofichikamana katika vifua na nyoyo, subhanahu wa ta'ala. Kwa kikubwa si wewe tu umtaje Allah, la, kubwa Allah na yeye akutaje kwa wema. Je, wewe ni mwema mpaka utajwe? Kama si mwema, basi chukua zile njia za wema, uwe katika orodha ya wale ambao kwamba watapata jambo hili la kuswaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tukisema Allah mswalie mtume, mtaje kwa wema mbele ya malaika zako, sababu kuna dua au kuna swala ya Allah na swala ya malaika, vitu viwili tofauti. Swala ya Allah thanauhu, kule kumzungumza kwake kwa sifa nzuri mja wake mbele ya malaika wake. Na hata imekuja katika hadithi kwamba hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Kina mama hapo wako katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Kina mama hawa mustawa alula na tamhid wapo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Wanafanyaje? Yatluna ayati llah, wanazisoma aya za Allah, ziwe hadithi ni aya za Allah, ziwe Qur'ani ni aya za Allah, sababu zote huitwa al-ayatu shar'iyya, aya za kisheria. Wayatadarasunahu fima bainahum, na wanadarasishana wao kwa wao, mwalimu na wanafunzi, wanafunzi kwa wanafunzi. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa Allah anawateremshia sakina. Wa ghashiyatuhum rahma, na wanagubikwa na rahma za Allah, wako ndani ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haffatuhum almalaika, na wanazungukwa na malaika wa Allah, hamuwaoni lakini wapo. Wa dhakarahum Allah fi man indahu, na Allah huwataja hao, Allah huwataja hao waliokaa katika nyumba hiyo mbele ya malaika wake. Anawataja kwa mabaya, kwa mazuri, kwa mazuri na mema, fulani yule, fulani yule pale. Kwa hiyo kikubwa kwa wanafunzi, kila mmoja aitakase nia kwamba aje hapa kwa ajili ya kusoma dini, aje hapa kwa ajili ya kuondosha ujinga katika nafsi yake, aje hapa kwa ajili ya kujinoa, kuendea ibada katika wajihi wa sawasawa ambao hataupata wajihi huo wa sawasawa bila yeye kusoma ilmu. Mtume anasema wadhakarahumullahu fi man indahu, Allah huwataja mbele ya wale malaika waliokuwa naye. Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Allah msalie Muhammadi, mtaje kwa wema.
Wa ala ali Muhammad, pia wasalie ali wa Muhammadi. Kwenye neno ali wametofautiana wanawazuoni maana yake ni nini. Wako waliosema ali wa Muhammadi maana yake ni kile kizazi chake. Kwa hiyo tukisema na wa ala ali Muhammad, na ali wa Muhammad, kwa maana kizazi cha Muhammad nacho kiswalie. Mswalie Fatma binti Rasul, mswalie Zainab binti Rasul, mswalie Umm Kulthum binti Rasul, mswalie Zainab binti Rasul, mswalie Al-Qasim ibn Rasul, mswalie Abdullah ibn Rasul, mswalie Ibrahim ibn Rasul alayhi salam. Hawa ndo watoto wake au kizazi chake kinachoendelea, watoto wake na watu na wajukuu zake wanaingia kina Hassan na Hussein, kina Umama mtoto wa Zainab na wengineo. Kwa hiyo wako waliosema katika ulama kwamba ali wa Rasuli alayhi salatu wasalam, ambao husoma sisi tukasema wa ala ali Muhammad. Ali hapa sio Ali. Wewe utaona mimi naitwa Ali. Yule Ali ni Ali, ni mjinga tu halijui jina lake linavyotamkwa. Lakini Ali hapa kwa maana ya dhuria, kizazi. Wako waliosema hao katika wanawazuoni. Na wako waliosema Ali haliishilii hapo kwamba kizazi chake tu, bali ni kizazi chake na wake zake wote ni ali wake. Kwa hiyo tukisema wa ala ali Muhammad, wameingia watoto wake na wameingia wake zake. Kwa maana ameingia Aisha binti Abu Bakar as-Siddiq, ameingia Khadija binti Khuwailid, ameingia Maimuna, ameingia nani mwingine Hafsa, ameingia nani mwingine semeni nyinyi, Zainab binti Jahsh, Safiya binti Huyay, mwingine na Maria alikuwa kijakazi wake Maria al-Qibtiyya, mwingine Ummu Salama jina lake to nani? Hindu. Nani mwingine? Juwairia bintu al-Harith. Nani mwingine? Mke wa Nyerere aitwaje? Mke wa Nyerere aitwaje? Tayib. Kwa hiyo wameingia kwenye ali wake zake na watoto wake. Na wako waliosema ali wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Banu Hashim. Banu Hashim, watoto wa Hashim wote wale Banu Hashim. Wengine wakasema ni watoto wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Wengine wakasema ali wa Muhammad wanaingia wake zake, watoto wake na umma wake Waislamu wote ni ali Muhammad. Kwa hiyo hapa pia tumewaombea umma wa Muhammad kwa ukamilifu wao. Na kusema ali kwa maana ya umma wake, hii ni kauli ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah kwamba ali wa Muhammad alayhi salatu wassalam jami'u ummatihi, umma wake wote ni ali Muhammad. Kwa tukisema wa ala ali Muhammad, na wasalie ali wa Muhammad, yani umma wa Muhammad wale Waislamu, wanaingia watoto wake zake kadha wa kadha, masahaba, matabi'in, atba'u tabi'in, mpaka sisi wa leo tupo hapo. Kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyomsalia Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na ali wa Ibrahim, innaka, hakika wewe Allah, hamidun, ni mwingi wa kuhimidiwa, unahimidiwa sana, unashukuriwa sana, unahimidiwa kwa mbingu, unahimidiwa kwa ardhi na mbolea, unahimidiwa kwa miti, unahimidiwa kwa siha wala afya, unahimidiwa kwa bahari na samaki, unahimidiwa kwa kila zuri. Majid na mwingi wa kutukuzwa. Wabarik ala Muhammad, nambarik Muhammad, mzidishie khairi Muhammad. Mbariki maana yake mzidishie khairi Muhammad. Wa ala ali Muhammad, pia wabarik ali wa Muhammad, Kwa maana zile tulizozitaja. Kama barakta ala Ibrahim, kama ulivyombariki Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na ali wa Ibrahim, innaka Hamidum Majid, hakika wewe ni mwingi wa kuhimidiwa uliye mtukufu. Hii ndiyo sifa au sigha ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim, na lafdhi hii ni lafdhi ya Imam Bukhari kutoka kwa sahaba Ka'b ibn Ujra, Ka'b ibn Ujra radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii inasomwa katika tashahudi ya kwanza na ya pili. Husomwa hii pia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahudi ya kwanza na tashahudi ya pili kama walivyoandika ahlul ilm. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala anasema kana sallallahu alayhi wasallam yusalli ala nafsihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijiswalia yeye mwenyewe fi tashahudi al-awwal wa ghairihi, katika tahiyatu ya kwanza na nyingine. Tumeelewana vizuri hapo? Katika tahiyatu ya kwanza, yani ukishamaliza wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tashahudi ya nani inayoishiria wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Tashahudi ya nani? Tamhid. Tamhid. Tashahudi ya nani inasema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Almustawa alula, tashahudi ya nani? Abdullah ibn Abbas. Tamhid ameshalala. Kwa hiyo husomwa hii baada ya tashahudi ya kwanza na ya pili. Na haya pia ndiyo aliyoyapitisha alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kwamba husomwa katika tashahudi ya kwanza, kadhalika husomwa katika tashahudi ya pili. Hakuna tofauti baina ya tashahudi ya kwanza na ya pili katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyogusia alimamu Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ummu, jildi wa kwanza, ukurasa wa 102, akasema alimamu Shafi'i: watashahudu fil ula wathaniyati lafdhun wahid, na tashahudi ya kwanza katika kitako cha kwanza, wathania na katika kitako cha pili, lafdhun wahid, ni lafdhi moja, la yakhtalif, hakuna tofauti. Wa maana qawli at-tashahhud, na maana ya kauli yangu tashahudi, at-tashahhud was-salatu ala an-nabi, ni kusoma tashahudi na kumswalia Mtume, ndio maana yangu kwenye jilsa ya kwanza ya tashahud na jilsa ya pili, soma tashahud na umswalie Mtume. Imam Shafi huyo rahimahullah. Na wala haitotosheleza moja ukaacha nyingine, anasema hivyo, wala haitotosheleza moja ukaacha nyingine, kwamba ukaishiria tu kusema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alafu kaiacha Allahumma salli ala Muhammad, au kasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala, ukaacha at-tahiyatu lillahi was-salawatu at-tayyibat. Soma zote. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala aliyetaja haya akasema, wa amma hadithu, ama ile hadithi ambayo wengi wao wanaijengea hoja ya kwamba kwenye tashahudi ya kwanza usiongeze maneno mengine zaidi ya tashahudi, kwa maana usimswalie Mtume kwenye tashahudi ya kwanza, kama ambavyo kwamba imezoeleka sana. Ama ile hadithi inayosema kana la yazidu fi rak'atayn ala tashahudi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana alikuwa la yazidu, hazidishi, fi rak'atayn, katika rakaa mbili, yani zile za mwanzo, ala tashahudi, hazidishi chochote juu ya tashahudi, yani anasoma tu tashahudi, haongezi mengine. Fahuwa hadithun munkarun, ni hadithi munkar, mbovu, haifai kuijengea hoja, kama nilivyoihakiki hiyo hadithi katika silsila al-ahadithi ad-dhaifa nambari 500.
5186, 5186. Ameihakiki kwamba hadithi ni mbovu, kwa hiyo tusijengee hoja. Tumeelewana vizuri hapa? Na sigha za kumswalia Mtume kama zilivyokuja sigha za tashahud, si moja peke yake, ziko nyingi. Kesho insha Allah taala tutakuja kuzisoma sigha nyingine, ukitoa sigha hii ambayo Sheikh ameitaja kwenye kitabu, Sheikh Uthaymeen rahimahullah taala, ambayo ameitaja Imam Bukhari na Muslim, hadithi ya Ka'b bin Ujra radhiyallahu ta'ala anhu. Hii ihifadhiwe, nitakuja kuwasikiliza kesho sambamba na zile aina mbili za tashahudi. Tashahudi ya nani? Ya Abdullah bin Umar, na tashahudi ya nani? Baba yake mzee Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo jumlisha na hizo, hii hapa kumswalia Mtume kwa aina hii tuliyosoma leo hapa, na aina nyingine tutakuja kuzisoma kesho biidhnillah al-karim, mbili au tatu takriban. Ziko nyingi, tutaweka mbili au tatu. Tumeelewana vizuri? Tuishilini hapo. Walhamdulillahi rabbil alamin.